Unahisi ni kwa nini ukatili kwenye mahusiano au mapenzi au ndoa sasa hivi umekuwa ni kitu kikubwa sana? Na unahisi ni kwa nini watu wanajidhuru wakiwa kwenye mahusiano? Yaani mtofaruko tu ukitokea watu wakaachana, unakuta mwingine anakunywa sumu, mwingine anaamua kumdhuru mpenzi wake, mwingine anaamua kufanya vitu vya ajabu. Unahisi ni kwa nini? Jamani, jibu ni hili simple kabisa. Watu wengi wanaongozwa na hisia kwenye mapenzi. Si mbaya kuongozwa na hisia, lakini hisia kwenye mahusiano inatakiwa iwe sehemu ndogo tu ya mahusiano yenu. Jambo kubwa ambalo linatakiwa liongozwe mahusiano yenu ni akili. Watu wengi leo wanafanya hayo ambayo tunayaona kwa sababu wametanguliza au wametoa nafasi kubwa sana kwa hisia. Mara nyingi hisia inapokuwa unaitumia katika kuongoza jambo, maamuzi yake ni papo kwa hapo.